Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Sifa za wagombea zimeainishwa kwenye ibara ya 26 ya katiba ya Yanga kwamba moja, awe na sifa zinazotakiwa katika nafasi husika, mtaziona huko mbele nafasi husika na sifa zake. Awe raia wa Tanzania, awe na uzoefu uliothibitishwa katika usimamizi wa michezo hasa mpira wa miguu, asiwe na hatia yoyote ya kosa la jinai au kuhukumiwa kifungo bila mbadala wa kutozwa faini, awe na umri wa miaka 25 na kuendelea na Sports Club kwa kipindi kisichopungua miaka 4 mfululizo. Asiwe mwamuzi wa mpira wa miguu anayefanya shughuli za uamuzi kwa kipindi hicho. 8. Kwa nafasi ya rais na makamu wa rais, awe na kiwango cha elimu kisichopungua shahada ya kwanza ya chuo kikuu kinachotambulika na mamlaka za serikali, na kwa wajumbe wa kamati ya utendaji wawe na elimu ya kidato cha 4 na cheti cha elimu ya sekondari, academic certificate. Hiyo ni katiba ya Yanga. Pia kanuni za uchaguzi wanasema pia lazima, ibara ya 9, lazima awe Mtanzania, awe na elimu ya form 4, ana uzoefu usiopungua miaka 5. Hizo zinalingana zote. Zote zinalingana. Zingine zinaenda zinalingana. Kwa hivyo mgombea anavyochukua fomu, anakwenda kujaza, anaporudisha, ana attach kitambulisho chake cha uraia, National ID card, anaweka vyeti vyake vya elimu na anathibitisha uzoefu. Kwa hiyo kama anasema yeye amehudumu kwenye klabu fulani au taasisi fulani ya football, basi ni vema anaporudisha fomu akarudisha na barua inayothibitisha uzoefu huo kutoka kwenye hiyo mamlaka aliyoitumikia. Nadhani nimeliweka sawa. Asanteni sana.
Fomu shilingi ngapi?
Pia nimesahau hapa kidogo, fomu ya rais na makamu wa rais ni shilingi 200,000 na wajumbe wa kamati ya utendaji ni shilingi 100,000. Asanteni.
Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.